Mara nyingi nimekuwa naongea hapo umuhimu wa pesa kwenye football, lakini ili neno labda lilikuwa ni general sana kusema umuhimu wa pesa kwenye football. Ni lazima pia tuwe waangalifu tunaposema tuna uhitaji wa pesa kwenye football, tusije tukahatarisha sehemu nyingine ambayo ilikuwa inakuza soka. Niliona argument za Motsepe, of course nilisoma, alikuwa anaongea kuhusu yeye kwa sababu alijigusa yeye akasema mimi namiliki timu ya mpira wa miguu, kwa hiyo najua jinsi maisha ya wanasoka yalivyokuwa mafupi. Yes, yani mchezaji mpira ni maisha yake mafupi sana katika hii kazi. Kwa ni lazima watengeneze pesa, lazima wahudumie familia zao wenyewe pia maendeleo yao. Aligusia kuhusu ambapo pia Barbara amekisema na Motsepe alikisema iko iko kwamba hizi timu vilabu barani Afrika wanavyoshiriki katika CAF Champions League, malazi, usafiri huwa wanatumia pesa nyingi sana ukilinganisha hata unapokuwa bingwa. Ukiangalia yani matumizi yako yote katika kampeni na mpaka ile prize money kwenye hatua ya groups, sijui mpaka unapokuwa bingwa, yani vitu ambavyo ni kushoto na kulia havifanani hata kidogo. Yani huku unaposhiriki unapata pesa ndogo mno kuliko yani matumizi yako jinsi yanavyokuwa. Sawa, inaweza isifanane, lakini gap lisiwe lile kubwa mno. Ndicho alichoongelea yeye. Ameongea kuhusu kuongeza zaidi ushindani, kwa sababu vilabu pia ambavyo vinakutana, vilabu ambavyo vinajiweza kweli kweli. Mimi binafsi, kwa sababu nimeona kulikuwa na sijui ni wa SuperSport yule, kati ya SuperSport kitu kama kiongozi mmoja wa SuperSport ameclash hiyo. Kitu ambacho ameclash ni kitu ambacho hata vilabu vingi sana barani Ulaya viliwahi kuclash kuhusu European Super League.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia kiasi cha pesa ambacho kitakuwepo European Super League na ni African Super League ambacho sijui maana sijaona kama ni official, nimeona tu vinatajwa na Babla pia ametaja, maana yake ni official. Na ukiangalia na kwenye CAF gap lake jinsi lilivyokuwa, maana yake itafika kipindi ni kwamba CAF Champions League itakuwa ni by the way competition, CAF Confederation itakuwa tu kama tu by the way tu, yani watu watakuwa wanachukulia tu bana shughuli tu iko kule peke yake. Na wanaoenda kushiriki kule ni 24 tu, hata kama kutakuwa na relegation na promotion itakuwa tu ni 24 tu. Huyu ashuke apande, ni 24 tu. Havitakuwa vilabu vingi sana kama tunavyoona kwenye CAF Champions League, kwa sababu ukichukua vilabu vinavyoshiriki CAF Champions League na Confederation ni namba kubwa kweli kweli. Kwa hiyo kama msisitizo utakuwa kule na kitu ambacho kinachoonekana, kwa sababu Motsepe amesema wanaita wadau na hii projection ya pesa, maana yake tayari anajua pesa inapatikana wapi. Ni hela nyingi sana, prize money karibia dola milioni 100. It's a lot of money, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye CAF Champions League ya Confederation. Kwa hiyo wakati tunahitaji kweli pesa, tunahitaji kweli kuona burudani hiyo, exposure, sijui kila kitu, na hakika Motsepe na watu wake watakuwa wameshaangalia dynamics ya hivi vitu, jinsi gani watakavyofanya ili kuepusha tusije tukaua CAF Champions ya Confederation. Kwa sababu kuna sehemu pia nimesoma kwamba katika ligi ambao watakuwa wanafanya vizuri watakuwa pia wanaenda kucheza CAF Super League. Na ikitokea wewe ni memba wa CAF Super League na kwenye ligi umemaliza nafasi za kucheza CAF Champions League, manake yule anayekufuatia ambaye sio memba wa African Super League ndo ataenda kucheza CAF Champions League. Mathalan itokee, yani mfano yani mfano iwe Simba na Yanga, Yanga na Simba wamemaliza nafasi za kucheza CAF Champions League, afu wao ni memba pia wa African Super League, maana yake aliyeshika nafasi ya tatu kwenye ligi ndio atapata nafasi ya kwenda kucheza kwenye CAF Champions League. So nataka kuangalia hii structure itakuwaje ili kuifanya African Super League iwe nzuri, lakini muda huo huo kulinda integrity ya mashindano ya CAF Champions League na CAF Confederation, kwa sababu wasiwasi wangu ni kwamba tunaweza tukaja kuyaua haya kirahisi mno, yakaonekana by the way zile timu 24 Afrika kuna timu nyingi sana. Kwa kuna wengine pia kama anavyosema Motsepe, tupate exposure, watu wa compete wapate hela. Coton Sport wanataka kucompete, sijui timu kutoka wapi huko Sudani au kutoka Ethiopia, nao wanataka wapate hiyo exposure. Na ndio maana hata Ulaya umeona wameanzisha European Conference League, kwa sababu wanataka vilabu vingi sana vipate ladha ya mashindano ya kimataifa. Na hiyo ladha lazima ije Kuwe na motisha kwamba ni usiweke tu by the way, ni kama walivyotoa kwenye Europa. Yaani Europa ulikuwa ukitoa Europa it's nothing. Yaani wewe utajijua mwenyewe. Lakini wakaongeza motisha, ukitoa Europa unaenda hatua ya makundi ya Champions League. Imagine Frankfurt alimaliza nafasi ya 11 kwenye Bundesliga, lakini msimu huu anaingia hatua ya makundi ya Champions League kwa sababu alikuwa bingwa wa Europa. Sisi tutafanyaje kuhusu CAF Champions League, Confederation, kuongeza motisha?
Sports Arena.